Ndani ya jamii zetu sasa hivi ukosefu au mmomonyoko wa maadili unatokana na kutokuwa na msingi mzuri kwa vijana wetu. Nikisema msingi mzuri na kusudia malezi na kusudia elimu ya dini. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa malezi mema kwa vijana wetu, tunawapa msingi mzuri wa elimu ya dini, kwa sababu hayo ndiyo yanayopelekea kuwa na taifa lenye uadilifu. Hayo ndiyo yanapelekea mtu kumjua Mola wake. Hayo ndiyo yanayopelekea watu kuwa na hofu ya kesho baada ya maisha ya dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, sote tunatambua hali ilivyo leo. Hali ilivyo sasa ni kwamba watoto wetu wanafunzwa kwa mila na desturi za nje ya nchi zetu. Leo vijana wetu wanafunzwa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kuna vitu vinavyoitwa YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Basi vijana wamaishia katika maisha hayo. Na ukitizama vitu hivyo hakuna vyenye mila na desturi zetu. Vyote, wewe fungua tu YouTube utizame, ni mila na desturi za nje ambazo hazifai kwa dini yetu. Na kuombeni moja, nalo ni kuendelea kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Nchi yetu ina amani, na amani ndiyo msingi wa mambo mengine yote. Amani, umoja, ustahimilivu, uvumilivu, kupendana ndiyo msingi wa mambo mengine yote. Shekhe kazungumza hapa, anasema leo tunajenga mabarabara, tunajenga vituo vya afya na mahospitali katika wilaya zote, tunajenga maskuli ya ghorofa kila pahali, tumeongeza pensheni za wazee, tumeongeza pensheni za wastaafu, tumeongeza mishahara. Hayo yote yasingefanyika kama kusingekuwa na amani. Hayo yote yasingewezekana kama tungekuwa tunagombana, tunalumbana, tunapigana. Msingi huu wa amani tuudumishe kwa gharama yoyote. Ombi langu kwenu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani tuliyokuwa nayo. Mtuombee sisi viongozi tuweze kuendesha nchi hii kwa mafanikio tukiwa na uadilifu, tukihakikisha kwamba yale tuliyoyaahidi tunayatekeleza.